Mtoto huyu amepatikana katika kitongoji cha tatu kutoka kijiji cha Ilelema baada ya mkazi mmoja kupita karibu na shamba na kukuta maiti, ndipo akapiga mwana uliokusanya wakazi wa maeneo hayo.
Ulipatikana mwili wa mtoto huyo ukiwa tayari umefukiwa kwenye kakaburi kadogo baada ya mtu aliyeweza kutuongoza kufika mpaka kwenye eneo la tukio alipopata kuona kipande cha nguo chenye damu, na baadaye katika ufuatiliaji kufika kwenye hilo eneo ambapo kumefukiwa kidogo, kufukua, kukuta mwili wa mtoto yule ukiwa hauna viungo hivyo, miguu yote miwili na mikono yote miwili, tukiamini kwamba wauaji wameondoka nayo.
Lakini inadaiwa siku chache kabla ya tukio watu hao walifika katika kaya ya Masalaba na kuomba wapatiwe maji na moto wa kuwashia sigara. Lakini katika hali ya kushangaza ni kuwa siku ya kuvamiwa, Masalaba kuonyesha ushirikiano wa kumsaidia mkewe, na jeshi la polisi linamshikilia Masalaba na mtu mmoja kwa upelelezi zaidi.
Kwa kifupi tutaendelea kumhoji huyo ndugu pamoja na baba wa marehemu sasa Yohana Bahati ili kuona kama tunaweza tukawa na uwezekano wa kuwapata wengine zaidi kwa taarifa tulizonazo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hiyo ndio hali halisi. Matarajio yetu ilikuwa kwa kweli tuokoe maisha ya mtoto. Juhudi zetu hazikuweza kufanikiwa sana kwa sababu kama nilivyowaambia kwamba tumemkuta tayari akiwa amefariki.
Suala hili linadaiwa nyuma yake kuna ushirikina, na katika mkoa wa Geita kuna waganga zaidi ya 5,000 na wengi wao hawako rasmi.
Upande wa albino sisi tulikuwa tunaambiwa kwamba sisi waganga ndio tunasababisha kupotea kwa albino au kuweza kupata mapanga, lakini unakuta kwamba sisi waganga na sisi hiyo tabia hatuna. Na sisi unakuta kwamba watu wanaokuwa wanafanya vitu kama hivi unakuta kwamba ni watu ambao ni wamekuja, wakati sisi hatuna hilo wala, yani kwa sababu hii kazi tunakuwa tunaifanya chini ya uongozi, na ndio maana unakuta kwamba tuna vibali moja kwa moja kuendesha kazi yetu, na kazi tunayoiendesha unakuta kwamba ni kazi ambayo ni ya ukweli.
Moja ya shirika lisilo la serikali ambalo pia linajishughulisha na walemavu wa ngozi mjini Geita, NELICO, linaona kuwa swala hili linaibuka tena na kudhalilisha nchi kwa ujumla.
Ifahamu kwamba albino ni watu kama sisi, lakini pia kutafuta njia nyingine mbadala ya kuweza kuwanusuru watoto hawa wenye ulemavu wa ngozi. Ndugu mtangazaji, ni wiki moja imepita tu tulikuwa na kliniki ya walemavu wa ngozi hapa Geita, na takribani watoto 80 wenye ulemavu wa ngozi walihudhuria kliniki hiyo. Kwa hiyo inatupa mashaka kabisa hata usalama wa hawa watoto tuliowaona hapa kwenye kliniki utakuwaje kama hali itaendelea kuwa hivi.
Mwili wa mtoto Yohana Bahati umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Chato, huku Kamanda Konyo akisisitiza ushirikiano kwa wananchi katika utoaji wa taarifa.
Sisi tumeanza kujielekeza kufanya hayo yote kwa kuwa na mtawanyiko wa utendaji wa polisi mpaka kwenye kata. Ni juu yenu sasa waandishi wa habari mtusaidie kuwajulisha wananchi kwamba wale polisi ambao tumewapeleka kule kwenye kata, wajibu wao mkubwa ni kuwasaidia wao katika kuibua matishio yanayotarajiwa kutokea katika maeneo hayo, ili uweze kuwatolea taarifa na kuwafikisha kwetu sisi mapema, kuwachukulia kwa uzito mkubwa.
Salma Mrisho wa Sauti ya Mnyonge.